Haya, leo tena tuko na dada Semeni hapa au Mama Bonge, na tutafanya naye interview kutokana na interview ambayo tulifanya mwanzo, na tumemtembelea hapa asubuhi asubuhi ili tujue kitu gani ambacho kinaendelea na watu wameipokeaje ile interview ya kusema yeye amemloga kijana ambaye hajitambui na hajielewi fulani hivi kutokana na penzi ambalo anapewa na Mama Bonge au dada yetu anaitwa Semeni. Semeni nani vile?
Semeni saa 8 au Mama Bonge.
Hayo ndo majina yake, Semeni saa 8 au Mama Bonge, kutokana na muonekano wake ni mnene sana. Sasa alisema alikaa miaka mingi sana kutokuwa katika mahusiano, au akiwa kwenye mahusiano basi huwa hayadumu. Mara nyingi huwa anaachika kwenye mahusiano na kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo ikafika stage mpaka akaamua kwenda kuloga, himradi tu apate mpenzi ambaye hatampenda na atamganda. Umefanikiwa mama.
Nimefanikiwa.
Hongera.
Asante.
Haya, lakini watu wameongea sana kutokana na jinsi ulivyofanya kwamba hauna haya.
Ni kweli wameongea, wengine wametukana, wengine wamesema mimi nikamatwe nipelekwe polisi. Lakini nataka niwaambie tu kwamba waniache nende raha na mpenzi wangu. Tena waniache na wakae wasubirie.
Kwa nini unahisi kwamba mpaka mtu anasema labda hupelekwi polisi na majirani mpaka wakatuambia sisi bwana, jinsi mnavyoishi hapa, jinsi mnavyoishi na huyu mwanaume kijana ni kama unamnyanyasa, hata kama ni umri mdogo, hata kama umemloga, lakini kama kuna manyanyaso fulani hivi au unyanyasaji wa kijinsia.
Amna, mimi sina unyanyasaji wa kijinsia wala simnyanyasi. Nampenda, ananipenda basi. Kuhusu kazi kawaida ya kufanya. Hata ukiwa nyumbani kwako, mwingine akiwa nyumbani kwake anafanya kazi. Kwa simnyanyasi.
Haya, yuko wapi yeye?
Yupo huko nahisi anaosha vyombo.
Osha vyombo.
Si asubuhi sasa tumeamka tushakunywa chai anaosha vyombo.
Mara nyingi yeye ndo huwa mkishamaliza kunywa chai nini nini, yeye ndo anaosha vyombo.
Ratiba yetu akiamka asubuhi anadeki ndani, anaenda kudeki chooni, anadeki hapa varandani, anafanya kazi zote, anamalizia vyombo vya jana usiku na vya saizi asubuhi vya chai anaviosha. Namna hiyo. Hapa tunasubiri mchana akatafute mboga aje apike chakula basi. Tule tuenjoy na maisha.
Haya. Haya bwana, kwa hiyo tunaweza tukamuona jinsi anavyofanya kazi au ni mbali sana anapoosha.
Amna, sio mbali, ni hapo nyuma tu hivyo kwenye kalo. Unaweza kumuona.
Na wewe unajipamba asubuhi asubuhi, lakini mume wako ndo anafanya kazi, ila wewe ni kuoga, kujipamba.
Ndio, sasa nilienda kwa mganga kufanya nini jamani? Nimeenda kuloga ili nipendwe, nifanyiwe kazi, nipetiwe petiwe hivi ndio kuogeshwa hivyo. Kaniogesha, nimevaa mwenyewe basi, nimejipamba, ndo nimetoka zangu nje anamalizia kuosha vyombo.
Haya jamani, sasa ngoja twende hapa direct bila kuweka nini off camera. Twende basi dada Bonge, twende mwenyewe tuonyeshe. Haya. Makubwa haya mazito. Umeona jamani, huyo ndo Mama Bonge, dada Bonge au dada Semeni, na yule ndo mpenzi wake anasuza vyombo ambavyo waliokuwa wamekunywa chai, si ndio hivyo? Haya. Anapotabasamu sasa mwenyewe. Gentleman. Blaza. Haya. Mambo safi.
Poa kabisa. Safi, fresh kabisa.
Ujio wetu vipi, umeusikia tumefika hapa muda?
Nimefika, nimeona ugeni mkubwa sana hapa. Naona vyombo vya habari nini? Waandishi wa habari washafika hapa. Mimi na process ya kuosha hapa. Naona nani baby vipi? Wamesimama kwa mbali huko.
Mimi niko na kazi kazi hapa, namaliza malizia hapo kuosha vyombo. And then nikimaliza natoka hapa napiga piga deki hapa kote. Alafu nikishatoka hapa basi nitakuja kuongea vizuri mayo wangu. Siwe na shaka. Mimi hapa nitamaliza sasa hivi. Hamna muda mrefu sana.
Ujisikii vibaya labda mke wako labda yeye ametulia, lakini wewe ndo unaosha vyombo na deki?
Hakuna kitu kama hicho bwana wewe. Sasa nitajisikiaje vibaya wakati mimi namsaidia mai wangu? Yaani namuosha, ndo mahaba yenyewe anayojulikanika. Kwa sababu mbonge wote huyu atafanya kazi kweli. Hakuna ubaya wote. Ukiona mtu anaona ubaya ujue anaona wivu huyo. Lakini mimi sinaga ubaya. Sipendi ateseke mpenzi wangu, nampenda sana kiukweli. Na waseme tu, wazidi kusema, lakini mimi nampenda sana. Nitafanya kila kazi anayeniambia. Nitazeni nitamfulia nguo. Kwa hiyo leo nitaosha vyombo, nitapiga deki, nitafua nguo. Nataka mpenzi wangu asije kukonda bwana. Na unene sina ujua walionao. Akija kukonda mimi nitakuwa nateseka sana na kwa mawazo. Nampenda sana.
Haya, hebu sisi ngoja tukuache. Wewe endelea kumalizia kuosha vyombo vyako hivyo na kazi. Sisi ngoja tuendelee kufanya interview na Mama Bonge au dada Semeni. Mama Bonge, hebu njoo. Hongera bwana.
Asante.
Twende kakae pale. Twende kakae pale pale. Ehe. Haya. Haya bwana. Kazi hii bwana, watu mpaka wanaomba kwamba huyo mganga aliyokusababishia hivyo mpaka unapendwa. Mtaje watu waende huko. Sio kazi rahisi, ni ngumu, mzito kumfanya kijana hajielewi vile.
Hey, waniache kwanza kidogo jamani, waniache. Maana wengine wanauliza, oh, kama watu wa hapa mtaani wanauliza, oh, mtaje mtaje. Wanataka waende wampeleke mama yake huyu kijana, aende waende wakamnini. Sitaki kabisa mimi kusikia. Shaambia ni Tanga. Tanga ndo nikoenda mimi Tanga.
Yaani wanataka wampeleke mama yake huyu kijana kwamba haje ategue hiyo tego.
Ndiyo, maana ndo nilivyosikia tetesi za huu mtaa, wana tabia mbaya. Kwa waniache mwenyewe nile raha kwanza, niburudike na mpenzi wangu, kazi ndo kama hivyo nafanyiwa. Basi raha mstarehe.
Sasa watu wanasema, wewe mwenyewe ulisema kwamba hadi kwao umewafanya wajisahau, yani umewaloga kwamba wasahau hiki kitu ambacho kinaendelea, au haya maneno ambayo labda unakuwa unayasema au yanasemekana kwamba kijana wao amelogwa.
Ni kweli nimefanya hivyo, ila mtu anapopata chance ya kuondoka hapa kwenda kule, si ndo ataenda kujua kila kitu? Ndo atategua, atajitegua wao, atamtegua mtoto wao. Sasa mimi sitaki hicho kitu. Nataka abaki hivyo hivyo na familia yake ibaki hivyo hivyo, wanipende hivyo hivyo.
Kwa namna moja au nyingine, maisha yako kiujumla ni ushirikina.
Mimi hata mtu akinisonya tu asubuhi jioni kazi anayo. Shirikina. Ukinicheka saa hizi, ikifika saa 7 jua limewaka, shughuli unayo.
Unafanyaje?
Navyomfanya mimi tena ndugu yangu utakujua. Ila shughuli anayo. Atakayenisonya, atakayenicheka. Pendagi ujinga ujinga mimi.
Wanakuchekaga kisa nini?
Si ndo wananicheka kama hivi nikipita na mpenzi wangu tunaenda dukani, watu wanacheka vicheko. Sasa wakae watulie. Na waandalia na wao show yao moja tu Tanga. Na ule 22,000 tu nishafika.
Unaenda leo unarudi leo leo.
Aha, yani nikitoka sasa hivi hapa saa 12 mpaka saa 5 nishafika, na mpaka saa 12 tena nisharudi.
Haya. Kuna maswali mengi ambayo watu watajiuliza. Kwa mfano, wanavyosema kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia, au labda kwamba wanasema watu wengi sana kwamba wanawake sasa hivi sijui mna matatizo gani, hususan kwa watu wazima, kwa nini mnawakimbilia vijana?
Vijana ndo wana nguvu ya kufanya kazi. Vijana ni wachakalikaji. Sasa hivi mimi nilivyo, nikatafute mtu mzee ameshajiishia, haya tafaidi saa ngapi vitu vizuri? Tasaidiwa saa ngapi kuosha vyombo au kudekiwa ndani, tadekiwa saa ngapi? Na mtu keshajiishia. Lazima nitafute kijana.
Vitu vizuri kama vipi?
Kupetiwa petiwa ndugu yangu, mahaba. Hata tukirudi katika mambo ya chumbani, nafikiri wazee wanaweza vizuri. Kijana, damu changa, mtoto mbichi. Unamla na ndimu.
Huu msemo unasikiaga tu kwa wanaume kwamba wanatafuta mwanamke mdogo mdogo wanamlia hata na ndimu. Na msemo huu unausikia kwako, mtoto mbichi unamlia hata ndimu.
Mtoto mdogo mdogo unamla na ndimu. Kiugwadu ugwadu. Kinakuelewa wenyewe watoto wa Buza tunaelewa. Watoto wa Buza Uswazi kule tunaelewa ya mambo.
Jamani, huku ni Buza. Dada Semeni ni mtu wa Buza. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Na kumloga hivi Buza, huu mchezo wa kuloga mwanaume ni kawaida?
Kawaida.
Ina maana wadada wengi sana huku Buza wanaloga.
Sana.
Kumweka mwanaume hapo mkono.
Aye. Dakika sifuri tu. Watoto wa Buza tulivyo. Bwana Buza.
Haya, watu wanafika mbali mpaka wanasema umri umeenda. Miaka 40 na ngapi? Miaka 42. Miaka 42 lakini unajiweka kama binti mdogo kabisa.
Kupendeza tu, sinaona tena ndugu yangu. Suka nywele zangu hapa. Zinazoeleweka. Sinazoona mwenye nywele zinavyong'aa. Ila kwa sababu ya utu uzima kidogo kimtandio, jistili inatakiwa. Postiki yangu napaka kama hivi rangi nimepaka kuna kuchaka. Yaani njizeeshe. Hivi nikijizeesha mia watoto wadogo wataniona. Na hivyo tu nilivyokuwa na nini bado watoto wadogo wananikimbia mpaka nimeamua kwenda kwa mganga ndiko nimempata. Sasa inakuwaje ukishajiweka lafu? Ni ngumu ndugu yangu. Ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, ni ngumu.
Haya, kwa nini watu wanajiuliza kwa nini usingemloga mtu mwenye kipato chake, mwenye pesa, mwenye kujiweza hata kama ni kijana?
Hela mwenyewe ninazo. Hela mwenyewe ninazo. Nikamloga mwenye hela wa kazi gani? Haya, ningemloga mwenye hela saizi angeosha vyombo pale. Angekuwa mjanja, oh, sijui nini timu huyo. Mimi nataka yule yule. Nitamnunulia kiwanja yule, nitamjengea nyumba, nitamnunulia gari yule, nitamfungulia duka huyo huyo. Mtoto mdogo mdogo huyo. Hapo hali yake ya chini. Sitaki matajiri mimi. Kwa kazi gani? Matajiri kwa kazi gani?
Haya bwana, naona umemaliza kuosha vyombo.
Nimemaliza kuosha vyombo. Unajua hizi kazi za nyumbani hizi. Zina ugumu lakini ni rahisi kwenye mapenzi. Katika mapenzi ni rahisi sana. Unampenda mwanamke bwana anatakiwa kuenziwa. Sio mwanamke awe anakonda konda fulani hivi. Sio tabia nzuri. Ndio maana nimeona baby wangu hapa nimsaidie. Kuna kazi gani? Nishamaliza kuosha vyombo, niko zangu na baby tunakula lao. Sitaki.
Kudeki umemaliza huko chooni.
Kudeki nikitoka hapa naenda kumalizia kudeki. Naenda kufanya kazi zote. Nimesema leo baby utatulia. Nimesema leo baby wangu utatulia. Sitaki.
Kwani ni leo tu ndo umefanya hivyo?
No, hapana. Wewe umenikuta kipindi naosha, yani hii ni kawaida, ni mazoea kiufupi nasema. Ni mazoea, mimi naoshaga vyombo, napika sometimes. Anajua bibi wangu huyo hapa. Naosha vyombo, napika, nafanya kazi za nyumbani. Yaani zote. Mimi sionagi aibu kufua nguo. Kufua nguo za mchumba? Sionagi aibu. Mimi nafua tu. Kwa hiyo mimi hii iko kama mazoea kwa fulani hivi. Yaani kawaida. Yaani yako kama mazoea fulani, mimi nafanyaga kazi. Huku mpenzi wangu akiniangalia sometimes ananiangaliaga, sometimes ndio hivyo anachezeaga simu. Wewe umemkuta akapumzika tu, lakini nilikuwa naye kule, tulikuwa tunapiga story, kakaa hapa, akasema baby wewe endelea na kazi, mimi naenda napumzika hapa napunga upepo. Si unajua bonge kidogo akitembea kidogo na maka ni vipi? Bonge najua.
Haya bwana. Haya, mwanaume wako naona ndo hivyo naye anaongea yake.
Yeye kwake ni amani kabisa. Haoni kwamba labda ni tabu kama wanaume wengine wanavyokuwa wanaona tabu, mwanamke wake anachati pale, yeye anaosha vyombo mwanaume.
Haoni tabu. Mimi mwenyewe kisha kuambia hapo, haoni tabu. Ni raha kwenda mbele kwetu.
Haya bwana. Hiyo dawa ni aina gani labda? Hebu tukwambie, yani utuambie labda ni inaitwaje labda au kuambia kitu chochote zaidi zaidi.
Zaidi tu ya kuambiwa unataka, unamtaka kweli ndio, unamtaka kweli mara tatu kaniuliza.
Yani hiyo dawa ukaulizwa mara tatu, unataka kweli hiyo dawa?
Unataka kweli hiyo dawa? Nikasema ndio. Unataka mara tatu nikaulizwa. Nikasema ndio, basi nikapewa. Ni unga unga fulani hivi, ila kwa jina kwa kweli sijui. Labda nitakaporudi mara ya pili sasa. Maana kuna jambo langu nalitaka hilo kwa bebi wangu.
Jambo gani ambalo unalitaka kwa mara ya pili?
Sasa hivi anatoka naenda hadi kijiweni. Sasa mimi sitaki hizo tabia. Kwa natakiwa niende nikafunge na huko kijiweni asiende. Yaani tubaki humu humu ndani.
Yaani awe anakaa ndani tu chumbani, akitoka chumbani basi hapo nje kwenye kuosha.
Afanye kazi zake, akimaliza tumekaa sebuleni, akimaliza tumeingia chumbani, yani hivyo tunavyotaka.
Bwana shemeji.
Naam.
Bwana unasikia lakini malalamiko kwa mume wako, kwa mke wako?
Da, nasikia fresh kabisa. Nasikia malalamiko yote na nayopata hapa. Hiyo ilikuwa haina shida. Mimi kwa sababu nampenda, ni anielekeze tu kama msitoke. Haina shida, sijui kuroga. Aniroge kindani kimapenzi bwana, asiende kwa mganga. Sema ndio hivyo. Kama ataamua kwenda kuniroga sana nipenda nisitoke nje, manake anaogopa mimi sichepuke. Sahihi, maneno yake yako sahihi. Mimi baby unampenda. Huyu mimi niko naye huyu. Huyu mwache atakachofanya chochote mwache.
Hivi kweli hujui kama umelogwa au unatuektia kaka?
No. Mimi siamini uchawi kila siku. Mimi nakwambia kurogwa nalogwa na mapenzi. Huyu kaniroga kimapenzi. Mimi siuamini uchawi. Uchawi siwezi, hauonekani kwa macho kiufupi, utagombanisha wapenzi. Uchawi utatugombanisha. Mimi sipendi kitu kama hicho. Huyu bibi wangu huyu nyie jamani muacheni. Mwache atakavyosema. Najua watasema usiku atalala. Lakini huyu mimi simpendi. Baby wewe pumzika tu, acheni waongee tu. Ndio.
Wazazi inabidi tuwatafute kwa hali na mali, wazazi wako wewe kijana. Waseme na wenyewe wana mchango gani au wana maoni gani kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea juu yako na huyu mwanamke. Wazazi wapo sehemu gani au wanasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi? Maneno yatakuwa ni mengi mpaka tunafanya interview, ina maana kuna habari nyingi ambazo zitawafikia. Haya, kijana hapa kama anavyosema wazazi wake wapo, kwa hiyo tutafanya jitihada za kuwatafuta. Tunawaambia nini sasa watu wanapoendelea kuwatazama? Kwa sababu hamkupenda labda mfanye interview muonekane au labda mtajulikana kwamba mnaishi vipi, kwa sababu watu mpaka wanasema labda ni kiki. Mama unatafuta kiki.
Mimi sitafuti kiki. Tafuti kiki kwa ambaye anataka kujua si maisha yetu au kutuona, basi aje Buza, sisi atatuona maisha yetu ndo haya haya, ndo kila siku tulivyo. Kwa hatuna kiki sisi.
Kijana, wanaosema umelogwa.
Yes. Mimi sijui niwaambieje. Nishasema tayari mimi sijui kabisa swala la uchawi. Swala la uchawi nyumbani kwetu hakuna kiukweli. Mimi siamini. Mimi najua kama wanavyosema neno kurogwa, mimi nidhani ananiloga kitandani kimahaba. Ina maana mimi sishangai sana neno hilo la kurogwa. Huyu anajua mapenzi ndio maana akaniloga.
Baby.
Yeah.
Kamalizia basi kule kule chooni. Ukatafute mboga basi uje fanye maarifa. Si unajua tena.
Sawa baby.
Haya bwana, makubwa. Hayo ndo mapenzi mazito. Hongera Mama Bongo.
Asante.
Mwenyewe unafurahi mwenyewe.
Wewe ndo unanichekesha. Lakini mimi nishazoea kila siku ndo maisha yetu.
Kwa nini sasa mmeamua kumwambia aondoke sasa hivi wakati tunafanya mahojiano?
Ni muda wa kazi saa hizi bado hajamaliza. Tunaona saa hizi saa ngapi? Akamalizie kule kichooni akatafute mboga aje apike tule.
Bana, hebu ashumu kama ndo ungekuwa ni wewe mume, mke wako anakuambia hivyo bwana, mnaongea labda na mgeni, anakwambia bwana, mume wangu, hebu ngoja nimalize kuongea na mgeni hapa, wewe nenda kamalizia kudeki au kamalizia kuosha vyombo. Utajisikiaje wewe kama mwanaume? Utajisikiaje? Haya, hayo majibu unayo wewe huko comment yako. Bwana, sio vizuri lakini.
Tangazaji naona nataka la kwako au? Tuache. Wewe hapa umekuja kutufanyia interview basi. Ni maisha yangu mimi niachie na mpenzi wangu.
Mama Bonge.
Ndo mimi. Mama Rabuza. Tushachoka kuumizwa. Kila siku tunaumizwa kitu gani?
Kwa wewe ndo unamuumiza sasa, unaamua kumuumiza huyo kijana.
Mimi simuumizi. Kwani kuna sehemu ameumia? Kuna sehemu amelalamika au kuna sehemu ametoka jasho? Hapana. Kuumizwa anazungumzia kuteswa kimapenzi. Mimi sijamtesa, nampenda, nampetipeti. Namtesaje sasa? Kwa wale wanaoendelea kutesa watu dawa yao ni hiyo.
Unawashauri nini labda wanawake ambao wanateswa kwenye mapenzi? Ambao wanalalamika, bwana mimi nimeachika, mara unihudumii watoto, huyu mwanaume anihudumii watoto wangu, huyu mwanaume kaniacha, kanitelekeza na watoto, anihudumii. Yaani ana moyo wake umejaa ghadhaba kutokana na mateso anayopewa kwenye mapenzi.
Mimi naona kama hamnazo kichwani mwao kidogo, kwa sababu mambo yanajieleza. Ndumba piga ndumba, kitu kinajipa siku tatu tu. Siku tatu tu mambo yanajipa. Unalalamika kitu gani? Kama humtaki huyu atakuja mwingine kwa ajili ya hizo hizo dawa. Waache kulalamika, waache kuteseka. Wafanye kazi, wafanye dawa. Tanga. Waume zao watakaa sawa, tena watawatumikisha wanavyotaka kama mimi ninavyofanya hapa. Nachokitaka nafanyiwa. Nikate kucha, nikwangue miguu, nikune, nifanyaje, vyovyote vile nachokitaka mimi nafanyiwa.
Ushauri wako mkubwa ni kwamba wajiongeze,
Wajiongeze.
waende kwa waganga, sio kumlilia Mungu.
Mungu unapoomba, yaani unapomuomba Mungu, unaomba na wewe unatakiwa ujisaidie ili upate kusaidiwa. Sasa wewe kama Mungu nisaidie, yawezekane unatoka na wewe. Yaani unaomba Mungu kuna unatoka.
Hebu rudia tena, wewe Mungu.
Wewe Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, umekaa. Nani atakusikia? Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, huku nao unachanja mbuga.
Okay, ina maana sasa watu wengi wanazikataa chale, watu wa Mungu. Wewe mpaka sasa hivi, mpaka unafikia umri wa miaka 42 na unaamini kwenye kujiongeza, kwenye uganga, kwenye kuloga mwanaume akae sawa, na kweli umempata. Na chale ngapi mpaka sasa hivi?
Chale hata 1000 zinafika katika mwili wangu. Na chale nyingi sana ningekuonesha, tusema ziko maeneo mbalimbali. Ila ningekuonesha hapa, ninazo nyingi. Ndio hivyo.
Haya. Haya bwana, kwa hiyo chale ziko sehemu mbalimbali na kuna wanawake wengine tushafanya nao mahojiano mbalimbali ambao wameenda kwa waganga kutafuta hata utajiri au kutafuta nyota, kupendwa. Wanasema wakikutana na mganga basi wanaambiwa wachanjie hata sehemu ya siri ili wapendwe na wanaume na nyota zao ziwe safi. Kwako ilikuwaje? Labda
Hilo lazima. Sio nitakupenda, utapendwaje bila kufanya kitu kama hicho? Lazima unakaa anachanja chale zake, anaweka dawa zake, basi mambo yanakuwa mukide.
kuna chale ngapi?
Na nimekwambia nina chale karibia 1000.
Zote zipo huko huko?
Ziko sehemu mbalimbali. Huko zipo na sehemu zingine zipo.
Mpaka naguna, nashindwa cha kuongea. Mama Bonge hana mambo. Mambo ya buza. So poa. Uswahili kama wote jamani.
Uswahili kama wote. Sisi ndo Uswahili, lazima tu tuwe Kiswahili Swahili.
Haya bwana, siku labda mwanaume huyu, kwa mfano hii interview imeshaenda, akatokea msamaria mwema tu, watu wakamwonea huruma, mtu ambaye anaweza kupiga makombola hata ya mbali, akapiga kombola lake huko, huyu kijana akakaa sawa. Kwako unafikiri itarudi vipi? Na akaja akajua kwamba bwana ulikuwa umemloga na umemtesa.
Nitaenda kuloga tena.
Moto juu ya moto,
Nitaenda kuloga tena. Na huyu alorusha hilo kombola lake na yeye ikiwezekana nitampa dawa yake.
juu kwa juu, kombola kwa kombola.
Maana babu ashindwi. Ashindwi babu.
Haya bwana, nadhani tumejionea, lakini mwanaume hapa shaambiwa akafanya kazi zake ambazo zimenani. Tutaendelea kufanya update yote ambayo tutafuatilia familia ya kijana huyu, au labda mahusiano wanaume ambao labda walishawahi kutoka kimahusiano na dada Bonge au dada Semeni, tujue walikuwa wameishi vipi, kwa nini walikuwa wanamwacha baada ya muda mfupi wanamwacha, sababu ilikuwa ni nini? Je, sababu ndio huo huo ushirikina au sababu ndio ilikuwa ni nini? Tutajua yote na tutajua familia ya kijana, baba mama wanasemaje kuhusiana na kijana wao, maisha ambayo anaishi na huyu mwanamke Mama Bonge au dada Semeni. Semeni saa 8 ndio majina yake, Semeni saa 8.